Kiufupi tunapozungumzia elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi tunamaanisha mafunzo yanayotolewa kwa wanafunzi yenye lengo la kumpatia ujuzi, maarifa na ustadi ili kumwezesha kufanya kazi katika fani husika. Kwa mfano hapo Baba Hassan unatumia elimu ya ufundi ambayo ulipata kwenye chuo ulichosoma kuweza kutimiza majukumu yako.
Sawa sawa.
Sasa kuna hiyo notion watu wanashindwa kuelewa tunaposema elimu ya ufundi, wanajua ni wale mafundi labda mafundi ujenzi peke yake, labda nini. Kwa hiyo hiyo tafsiri inakuwa inaleta utofauti. Lakini tunapozungumzia elimu ya ufundi ni katika fani zote. Ile elimu inayotolewa kumwezesha mwanafunzi kupata ule ufundi aweze kufanya kazi zake kwa ufanisi.
Sawa sawa.
Hiyo ndio elimu ya ufundi tunayozungumza.
Okay.
Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako la msingi ambapo umesema kwamba hapa NACTVET connection iliyopo baina ya Loans Board na NACTVET. Loans Board wamezungumza kwamba sifa mojawapo ya mwanafunzi kuweza kupata mkopo ni aweze kuwa amechaguliwa. Sasa hapo ndipo ambapo sisi tunaingia kwenye yes, kwenye kuchaguliwa.
Aha.
Sisi Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi tuna majukumu mengi. Moja ya jukumu mojawapo ni kuhakikisha elimu inayotolewa kwenye vyuo vyetu ni ile ambayo imekizi vigezo. Sasa kwenye kukizi vigezo tunaangalia vitu vingi, ukiachana na mambo ya miundombinu, kozi, vyuo vyenyewe vyuo vimesajiliwa, mitaala, lakini tunaangalia wale wanafunzi wanaoenda kusoma hizo kozi wawe wenye sifa stahiki. Hapo sasa ndo tunakuja kwenye swali lako la msingi. Hao wanafunzi wenye sifa stahiki tunaanzia wale wanafunzi wanaosoma kwa mfano kwa mada ya leo tunaangalia wanafunzi wanaosoma kuanzia cheti, diploma na wale wanaoenda kusoma degree. Sasa kwa wale ambao tumeona kutoka Loans Board wametuambia kwamba kuna baadhi ya kozi ambazo wanatoa mkopo ni zile za cheti na diploma. Sasa ili waweze kupata hiyo mikopo, pamoja na vigezo vingi ambavyo Loans Board ameviweka, ni mojawapo ni kuwa ameweza kuchaguliwa. Sasa anachaguliwa, wanawezaje kujua? Hao Loans Board wanapata taarifa moja kwa moja kupitia kwetu sisi.
Sawa sawa.
Sisi ndio ambao Yes.
Kiungo muhimu pale mwanzoni kabisa. Okay.
Kwa hiyo mwanafunzi ataweza kuomba kwenye chuo ambacho anataka yeye. Baada ya kuomba kuna namna mbili. Ya kwanza kuna ya kupitia mfumo wa pamoja wa udahili ambao unajulikana maarufu kama CAS au Central Admission System. Hiyo ni kwa vyuo vyote ambavyo vinatoa kozi za afya kwa Tanzania bara, wanaomba kupitia mfumo wa pamoja kupitia website ya NACTVET. Kwa hiyo vyuo vyote ambavyo vinatoa kozi za afya wanaomba. Na kwa sasa tumeshatoa raundi ya kwanza ambapo mfumo dirisha la udahili lilikuwa mwaka 25 26 lilifunguliwa tarehe 28 Mei 2025 na kufungwa tarehe 11 Julai 2025, na baada ya kutoa awamu ya kwanza dirisha limefunguliwa tena kuanzia tarehe 25 Julai hadi tarehe 25 Agosti. Kwa hiyo tayari Yes, hivi tunavyoongea tunaendelea na mchakato.
Mchakato unaendelea hapa.
Kwa hiyo tayari kuna wanafunzi ambao wameshajua kwamba wao wamechaguliwa kwenye kozi gani.
Safi sana, okay.
Kwa hiyo watakavyokuwa wanaomba mkopo wanajua kwamba wameshachaguliwa kwenye kozi gani, na sisi hizo taarifa mifumo yetu imeunganishwa kati ya Loans Board na ya kwetu.
Okay.
Kwa hiyo wao kwenye michakato yao watakavyosema kwamba huyu mwanafunzi tumpe mkopo au hapana, kwa kuwa amekidhi vigezo vyao, wataangalia kigezo mojawapo, amechaguliwa kwenye chuo ambacho kinatambulika na serikali. Hizo taarifa wanazitoa wapi? Ndio watazipata kwetu. Lakini pia amezungumza mheshimiwa pale kuhusiana na kitu kinaitwa Award Verification Number. Hii inawarahisishia, yes, Kamlima.
Kaplima huyo.
Inawarahisishia wanafunzi ambao tayari wana diploma ambao wanataka kujiendeleza na vyuo vikuu kwa maana ya kuendeleza na elimu ya juu kwa maana ya degree na kuendelea, aweze kuchaguliwa au kutochaguliwa kwa kuzingatia sifa zinazotangazwa na chuo husika.
Okay.
Sasa hivyo vyuo wanawezaje kujua matokeo? Kwa mfano Baba Hassan, unaweza kawa umesoma chuo X, lakini chuo unachoenda kusoma sasa hivi ni chuo Y. Je, watawezaje kujua kama wewe ulisoma kwa ukamilifu kwenye chuo ambacho kinatambuliwa na serikali na taarifa zako za matokeo? Cheti na transcript peke yake ulivyo navyo vinaweza visiwe sahihi. Kuna ufojaji mwingi sasa hivi, inawezekana vikawa ni document ambazo sio sahihi.
Sana. AI.
Sasa ili kupata Taarifa zile kwa ufasaha, sehemu sahihi ya kupata ni NACTVET, kwa sababu sio ndio wenye mamlaka ya kuweza kusema kwamba hii elimu, hiki cheti ambacho mwanafunzi anacho ni cheti sahihi. Kwa hiyo vyuo vyote ambavyo vinatoa elimu ya juu vimeunganishwa na mfumo wetu. Kwa hiyo mwanafunzi akishapata hiyo tuzo ambayo maarufu kama AVN, atakavyokuwa anaomba kwenye hivyo vyuo anaiweka hiyo namba. Kile chuo kinasoma taarifa zake kwetu kwa kuweza kujua taarifa zile za chache sana kwamba huyu mwanafunzi huyu amaliza chuo fulani, kozi fulani na ufaulu wake ni huu. Kwa hiyo baada ya hapo chuo wataangalia kumchagua au kutomchagua kulingana na sifa stahiki zinazotangazwa kwenye hiyo kozi husika. Kwa hiyo kiufupi nilitaka nieleze mahusiano ambayo yapo baina ya Loans Board na NACTVET kwenye upande kwa kuanzia nishi hapo.
Tumeelewa vizuri sana. Asante sana Frank. Aya, sasa hapo na kuna kichwa kwa sababu najaribu pia kutaka kuelewa jinsi gani mambo ya mfumo wa anwani ya makazi yanaingia sasa kwenye ishu ya kupata mikopo kupitia bodi ya mikopo.